Gilly Bonny Online TV.
Mimi mbunge wa jimbo la Temeke Dorothy George Kilave nawaasa sana wana jimbo la Temeke siku ya tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022 wote tujipange kuhesabiwa. Mimi niko tayari kuhesabiwa na wewe uwe tayari kuhesabiwa. Kama jinsi ambavyo rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anatamani kuona wananchi wote wa Tanzania wakiweza kuhesabiwa, kwa sababu ndio msingi mkubwa wa mustakabali mzima wa fedha au lolote ambalo litakuwa linapitishwa kwenye bunge, tuweze kuona kwamba tuna wananchi kiasi gani, tuna walemavu kiasi gani, tuna watoto kiasi gani, yani wako wangapi. Hivyo basi mimi kama mbunge na mimi nimeweza kurudi katika jimbo langu na kuweza kuanza kuhamasisha nini maana ya sensa kwanza. Hivyo basi niwaombe sana wananchi wangu wa jimbo la Temeke, kama nilivyoweza kuizindua siku ile pale Pile viwanja vya Temeke mwisho, tuliongea sana kuhusiana na sensa. Nikawaomba sana wananchi, vijana watakao kuwa wanapita kwa ajili ya sensa kuweza kupata idadi kamili, waweze kuwajibu majibu yao, yaani maswali kutoka kwa vijana wa sensa, na majibu yao yawe makini, kwa sababu wataulizwa maswali mengi, lakini ni katika kujenga na sio katika kuharibu. Tunatamani kila mmoja aweze kujieleza vizuri, atoe majibu mazuri, na hata niwaombe sana wazazi, baba, mama na hata walezi wa watoto ambao labda ni walemavu wako ndani, waweze kuwatoa na waweze kuhesabiwa na kutoa jedwali vizuri, ili tuone kwamba serikali yetu sasa iweze kutimiza lengo lake, hasa katika kuhudumia nchi yetu ya Tanzania, hasa katika jimbo langu la Temeke. Kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu kwa kutoa fedha za kujenga madarasa ya sekondari. Tutakumbuka miaka ya nyuma tulikuwa tunasema tuna matokeo ya kwanza na matokeo ya pili, lakini kipindi hiki cha mwaka huu ambapo Rais Samia Suluhu ameweza kutoa fedha zile za Uviko zikaweza kujenga madarasa. Mimi kama katika jimbo langu la Temeke niliweza kupata madarasa 70 ambayo ninashukuru sana kwa sababu sasa kila mwanafunzi ameweza kuingia kidato cha kwanza. Hatuna mwanafunzi ambaye amebaki kwamba itakuwa second selection, hakuna. Hivyo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kile ambacho amekiweza kukifanya, na ninategemea na nina matumaini makubwa sana kwamba hata miaka inayokuja naamini fedha hizi zitashuka tena na kuweza kuendelea kujenga madarasa. Lakini vile vile walimu wameweza kushukuru sana kwa sababu sasa hawaendi tena kufundisha kwa masaa kadhaa na kwenda kwa kufundisha tena masaa mengine. Hivyo wamekuwa na masaa mazuri ya kuweza kuwafundisha watoto wetu kwa masaa yale 8, wanajipanga vizuri na watoto wako madarasani wachache, sio wengi tena, kwa sababu madarasa yameweza kutimia na wanafunzi wengi wanaingia sasa kwa masaa ya kawaida, saa 2, saa 1 ile mpaka saa 8 na kuendelea na mambo mengine. Hivyo basi niseme tu, nitoe wito wangu kwa wananchi wa Temeke, tusiache kupeleka watoto wetu shule, kwa sababu hata hivyo Mama Samia safari hii ameweza kutoa kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha 6 hatulipi ada. Kwa hiyo tutegemee mambo makubwa mazuri ambayo Mama Samia anategemea kwa sisi wananchi wake tuweze kuyaona. Hivyo tujiunge pamoja, tumsapoti mama yetu. Kazi kubwa alionayo kwa wananchi wake ni kuona kwamba kila mwananchi na kila Mtanzania anapata kile ambacho anastahili. Kwa ufaulu wa Temeke hatukuwa mbali sana, lakini bado tunazingatia kuendelea ufaulu upendeze zaidi au ufanikiwe zaidi ya hapa katika kiwango hiki. Na ninaamini tutafaulu zaidi kwa sababu sasa hivi watoto wetu wote wanakwenda madarasani, wanakalia madawati wote, hawakai tena chini. Kwa hiyo wanasoma vizuri. Kwa kweli tunashukuru sana serikali yetu ya awamu ya 6. Naendelea kuishukuru sana serikali yangu, hasa Mama Samia. Kwa kweli Temeke yetu sasa hivi hospitali, yani zahanati zake zimeweza kumalizika kwa fedha ambayo ametuletea. Tuna zahanati zilikuwa zimefikia nusu, lakini kwa sasa hivi zahanati zote zimekwisha na zote tayari vifaa vimewekwa. Lakini namshukuru sana kwa ajili ya hospitali kubwa ya Malawi ambayo kama utakumbuka, Temeke Hospital sasa imekuwa ni ya rufaa, lakini tumeletea hospitali nzuri kubwa ina vifaa vyote vya kisasa ambayo iko kule Yombo Vituka.
Ni hospitali nzuri na ni kubwa na vyombo vyote vya kisasa tunapata kule. Kwa hiyo nishukuru sana serikali yangu, lakini pia tuna jengo lingine ambalo tunajenga pale Kilakala, ambayo hata sasa kwa kipindi hiki ambacho nimemaliza bajeti nimepewa milioni 250 ya Temeke kumalizia lile jengo la hospitali ya kata ya Kilakala. Lakini tunayo hospitali ya mama na mtoto pale kata ya Buza ambayo inafanya vizuri sana. Hivyo kuhusiana na afya kwa kweli tunashukuru sana. Lakini pia kuhusiana na barabara tulipata fedha nyingi sana kipindi cha mwanzo, mwaka mmoja wa kwanza, bilioni 1.5 ambazo zimeweza kutengeneza barabara za kata kama 4 ambazo zinaunganisha kata kwa kata. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri hiyo, na bado tunaendelea kusema kwamba tunaamini kipindi hiki tena tutapata fedha nyingi kwa ajili ya barabara hizo. Lakini kama nilivyosema, elimu tuko vizuri. Kwa hiyo nashukuru sana serikali yangu, namshukuru sana Mama Samia. Wanatemeke tunampongeza na tunaamini bado ataendelea kutuangalia kwamba yeye ni mama na mama siku zote ni mlezi. Sisi Wanatemeke kwanza lazima turudishe shukrani kwa sababu katika bajeti ya mwaka huu sisi nasi tumo katika upande wa barabara, upande wa afya, elimu na kadhalika. Kwa hiyo mimi nasema kwamba niko tayari kupokea fedha hizi na tayari tumejipanga vizuri na kufanya lile ambalo linatakiwa kufanyika kwa ajili ya fedha hizi za mwaka huu, mwaka wa fedha. Kweli mimi kama mimi nampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu. Amepokea nchi kama ilivyokuwa, lakini amekuwa akiendeleza yale aliyoyakuta na pia ameibua mengine mapya. Mimi niwaombe wananchi wote wa Tanzania na hususan jimbo langu la Temeke, tunatoa salamu za pongezi sana kwake kwa jinsi ambavyo ameifungua nchi. Sasa hivi tunaona watalii wengi wanakuja, fedha nyingi zitapatikana, tunaona wawekezaji wengi wanakuja, na hasa kwenye jimbo letu la Temeke sisi tuna bandari. Kwa hiyo tunaona kwa uhalisia hasa jinsi gani ambavyo nchi yetu inafunguka. Hivyo nimpongeze sana mama yetu na tunamwahidi kuendelea kumwombea na kuweza kushirikiana naye kwa kila jambo zuri ambalo linakwenda kufanyika katika nchi yetu. Mimi nimetokana na mbunge wa CCM. Kwa hivyo hakuna utofauti wa kutumikia CCM kwa sababu CCM ile ile ndio yenye katiba hii ambayo ndio mimi natakiwa kuitendea kazi. Hivyo basi niseme bado ni mwana CCM na bado nafanya kazi ya CCM kwa sababu natokana na ubunge wa CCM. Mimi ni mbunge wa wote na natakiwa kutumikia wananchi wote wa jimbo la Temeke. Na ninaamini hata ukienda kwenye matukio yangu mengi utanikuta kwamba lazima nawashirikisha na vyama vile rafiki. Mimi naviita vyama rafiki, sio vyama pinzani. Mara nyingi nimekuwa nikiwaita na tunashirikiana. Hata wakati mwingine tunakutana ofisini sisi kama wenye vyama vyao, wao na mimi, tunatamani kuangalia Temeke yetu ikienda mbele, kwa sababu hata yeye kama alikuwa chama kingine angepata ubunge, naamini angeweza kutimiza yale ambayo wananchi wa Temeke wanahitaji. Na mimi ndivyo hivyo hivyo, nafanya nao kazi vizuri na tunashirikiana. Kwa hiyo kwa kuwa tu ni mbunge kutoka Temeke, lakini wote kwangu mimi ni wananchi wangu na nafanya nao kazi vizuri. Dorothy ni mama mwenye watoto wawili, wa kike na wa kiume, na ni mama mwenye wajukuu wanne. Kama mbunge mwanamke, ninapenda kuwaasa sana watoto wa kike kwamba watimize ndoto yao, wasirudi nyuma, na niwaombe sana wao ndio wao walimu kwa ajili ya watoto wa kike wenzao pamoja na watoto wa kiume, kwa sababu mama ni mama. Mama unapompa kufanya kazi au ndoto yako ikitimia, hakika utaweza kuelimisha na wengine. Hivyo basi niwaombe sana sana watoto wa kike, muwe imara, mtimize ndoto zenu. Na mama sasa hivi ndio rais wetu. Mkimwangalia mfano wake, na yeye na hadithi zake ni nyingi, alikotoka ni mbali na hata sasa amefikia pale. Tukiiga mfano wa Mama Samia Suluhu, hakika tutafika kama Mama Samia Suluhu. Niwatakie heri sana, lakini mkumbuke kwamba tarehe 23 ni siku ya sensa. Lazima tuhesabiwe, tuwe makini, tujulikane tuko wangapi kwa faida ya nchi yetu. Michezo nayo ni muhimu sana kwa taifa letu. Niwaombe sana vijana wangu wa Temeke, wazee wangu wa Temeke, tuwe tunakwenda kwenye jogging, tunafanya mazoezi. Mazoezi ndio afya yenyewe. Hivyo basi ni waasi sana tuwe na upendo, umakini na mshikamano ili amani yetu ya Tanzania iendelee kuwa salama. Mimi nina wananchi, nina wanyama, kwa hiyo mimi ni mwananchi mnyama.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.